Profit. Wajua, ukizungumza customer base normally they are much interested to be valued.
Ambao kwa Kiswahili
Wao wanapenda sana kuwa valued wateja hao.
ndio thamani.
Unajua wale watu wana prestige, eh?
Yeah.
Yaani mtu akija na anapenda ajisikie kwamba amenyenyekewa na nini. Ndio tabia za sisi tulivyo, si ndio? Amenyenyekewa, ana prestige. Sasa ni lazima uwe umuone huyo mtu is very important, si ndio, eh? Ili wewe lengo lako fanyaje, uweze kuuza product. So the other thing is comfortable. Let assume huyo mama amekuja na watoto, si ndio? Wewe pale kwa duka una kiti ya watoto, una kiti ya watoto, si ndio? Hauna. It means you have to create some environment which is very important for this customer to feel comfortable. Si ni kweli? Yenyewe usiku ananisoma. So comfortability of your customers, make sure that you mteja wako anakuwa very comfortable wakati anakuja kwenye biashara yako, si ndio? Wale watu wa mahoteli wanajua mnakuwaga na vile viti vya watoto restaurant kule, si ndio, eh? Si mnajua kwamba akija mtoto mnamchukua mnamweka pale kwenye kiti chake. Mama na feel ile comfortable kuona kwamba mwanangu wamemwangalia. The same na wewe unapokuwa katika kufanya ile attendance ya wateja wako, tengeneza comfortability zone ya mteja wako pia, si ndio? Au kama unataka kutengeneza comfortability ya mteja wako mwenyewe, haya, you are not smart. You are very rough, you didn't shave, you put some base like this,